Oh, hakuna mwingine, hakuna kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Eh, Yesu, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Baba, ni wewe pekee naweza, ni wewe pekee unatosha. Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna kama wewe Yesu, hakuna, hakuna, oh, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Wastahili maishani mwetu, unatenda maajabu wewe.
Yawe,
Oh, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba,
hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
hakuna kama wewe Baba.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Inua mikono yako juu.
21 mstari wa 8. Aliyefika pale atusomee. Numbers 21 verse 8. Mstari tu mmoja.
Hesabu 21:8. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba, ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Amen. Mwingine atusomee Isaiah 53 3 to 9. Isaiah 53 3 to 9.
Isaya 53:3-9. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. 4. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. 7. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatoa manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. 8. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu. Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, Wala hapakuwa na hila kinywani mwake.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambayo umenipa mchana wa leo Yesu. Ninaomba tu ufunuo utoke kwako Bwana, kwa kuwa wewe ni Mungu unayeweza. Jina lako lizidi kuinuliwa, jina lako lizidi kupewa sifa, kwa kuwa unaweza Bwana. Nipunguke nao ukiinuliwa Yesu, hata watu watakaoisikia e Bwana, wacha sifa na utukufu zikakurudie, mioyo zao zikakubali Jehova, wakajua ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ulipepa machungu yote, uliyepepa dhambi zetu zote, ukafa msalabani ili tuokolewe. Sifa na utukufu zikurudie kwa Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Sote tuseme Bwana asifiwe. Kitabu chetu cha Numbers 21:8. Bwana asifiwe. Inatuambia kwamba Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba, ukamweke katika mti, ukamuinue juu, na yule mmoja atakaye umwa na nyoka akaitazama ataishi. Bwana asifiwe. Wapendwa, ni wakati wa kutazama mwana wa Mungu, sababu ameinuliwa katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Hii ni wakati ambapo wana wa Israeli, kumbuka Israeli ilikuwa ni taifa teule la Mungu. Bwana asifiwe. Na kuna wakati ambayo Mungu aliwaandaa katika safari ya kutoka Hor kwenda Edom. Bwana asifiwe. Wakaizunguke ule mji wa Edom. Bwana asifiwe. Lakini katika safari yao walijawa na manunguniko. Walianza kunungunikia juu ya Musa na juu ya Mungu. Bwana asifiwe. Wakisema ya kwamba mbona mmetutoa katika Misri, mmetuleta huku jangwani ili tukufie hapa. Wakisema ya kwamba sisi tuna njaa, hatuna maji, hatuna chakula. Bwana asifiwe. Ili hali Mungu amewapa chakula, lakini wanasema ni chakula dhaifu. Bwana asifiwe. Ambia tu jirani, umwambie kwamba kunung'unika ni dhambi mbele za Bwana. Hilo jambo lilimkasirisha Mungu. Mungu akatuma. Bwana asifiwe. Ambia jirani, Mungu alituma. Mungu akatuma nyoka zikaanza kuuma watu ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Kila mmoja yani unatembea unaumwa ovyo ovyo. Bwana asifiwe. Lakini uzuri ya hawa wana wa Israeli walijirudia na wakasema ya kwamba wao, wakati tulinung'unika tulimkosea Mungu. Wakaambia Musa, tuombee kwa Mungu, tulinung'unika mbele zako na mbele za Mungu, tulikosa, tulifanya dhambi. Mungu akawaombea. Ndiposa Mungu akasema ya kwamba inua nyoka wa shaba. Bwana asifiwe. Ni mzigo gani ambayo unakusumbua katika maisha yako? Ni magonjwa ama ni nini ambayo inakusumbua katika maisha yako? Yesu ameinuliwa. Mtazame. Unapomtazama shida zako zitaisha. Bwana asifiwe. Ni kazi umekosa katika maisha yako, ni watoto kusumbua katika nyumba yako. Yesu ameinuliwa kumaliza yote. Katika msalabani alisema ya kwamba yote yameisha. Bwana asifiwe. So sisi kama Wakristo walio wafuasi wake hatuna sababu ya kulalamika, hatuna sababu ya kulia ya kwamba tumeshindwa, maana yeye ameinuliwa kwa sababu yetu. Bwana asifiwe. Isaiah 53 ambaye imetuambia ya kwamba alidharauliwa, akateseka, akapitia yale machungu yote ambayo sisi wanadamu tulifaa kupitia. Bwana asifiwe. Wakatuambia kwamba na kwa mapiko yako alipikwa. Bwana asifiwe. Ambaye ni sisi ambaye tulistahili kupikwa. Bwana asifiwe. Ambaye ni sisi ambaye tulistahili kupitia ile aibu ambaye Yesu alipitia. Bwana asifiwe. Mtazame tu mfalme, lakini anatolewa nguo, anabaki uchi. Bwana asifiwe. Ili tu aokoe mimi na wewe. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha tumtazame huyu Mungu. Wacha tukamshukuru huyu Mungu. Wacha tukamuinue macho yetu kwake, tukitarajia yale makuu ambayo anatutendea. Kila hitaji ambalo uko nayo, mweleze Yesu naye utafanikiwa. Mchungaji, karibu.
Wonderful, wonderful, wonderful. Makofi mazuri, makofi mazuri. Ongeza makofi hayo mazuri kwa neno nzuri la ajabu. Umebarikiwa sana. Amen. Sasa nipatie hiyo background kidogo tu, alafu ukuje dada Josephine.
Bas. That is so, so great. We are growing. Mwambie jirani, we are growing. So mwambie next week you are the one to minister.
Wiki ijayo wewe ndiye utakaye kuwa unahudumu.
Mwambie next week you are the one. Imagine utasema next week you are the one. Soma pale chini. This is a church where everybody is. So when you are here, you must be prepared. Mwambie jirani. You must be prepared. Mwambie. Amen. The first book, the book of Numbers,
Kitabu ya kwanza ambayo ni kitabu ya Hesabu
it is speaking about great things.
inazungumza kuhusu mambo makuu.
You know, God was training his people.
Unajua Mungu alikuwa anaandaa watu wake,
And that training was very tough.
na hiyo kuandaliwa kulikuwa kugumu sana.
If we can bring such a training here,
Kama anaweza leta mtihani kama huu hapa,
some of us could not survive.
wengine wetu hatungeweza.
In fact, in those days, people were dying.
Unajua kwanza wakati ule watu walikuwa wanakufa.
Allowing no snakes
Kuruhusu nyoka kuuma watu haikuwa mchezo.
to bite people. It was not a joke. And you might think, is God unfair?
Unaweza kudhania kwamba Mungu kweli yenyewe
Why is he releasing snakes?
mbona anawachilia nyoka?
Bwana asifiwe sana. And sometimes we normally think that snakes were only in those days.
Tulikuwa tunadhania kwamba nyoka zilikuwa tu wakati ule.
Today, as we speak, those snakes are among us.
Hata leo tunapozungumza, nyoka hizo ziko miongoni mwetu na zinatuuma.
And they are biting us. It was not easy.
Haikuwa rahisi.
So anytime these children could do some mistakes,
Wakati wowote watu wana hawa Waisraeli wangefanya makosa,
God would look for a way to return them back.
Mungu angetafuta njia ya kuwarudisha.
And that one was somehow very tough.
Na unajua ilikuwa ni ngumu kidogo.
So this time round, God was very angry with them.
Sasa hivi Mungu alikasirika na wao, na sababu wanafanya mambo ambayo hayastahili.
Because they are doing wrong things. He's telling them do this, they do the opposite.
Anawaambia fanya hivi na wao wanafanya vyao.
So he was angry with them.
Alikuwa amekasirika na wao
And he decided to destroy them.
na akaamua kuangamiza.
You remember what happened in Sodom and Gomorrah?
Unakumbuka kile kilichofanyika kule Sodoma na Gomora?
And God was angry.
Mungu alikasirika
And he decided to destroy the whole of Sodom.
na akaamua kuangamiza Sodoma yote.
It was destroyed by fire.
Iliangamizwa kwa moto.
You remember the times of Noah?
Unakumbuka wakati wa Noa?
People were living the way they want,
Watu waliishi jinsi walivyokuwa wanataka,
doing all types of sin
wakifanya kila aina ya dhambi
without the fear of the Lord.
pasipo kumwogopa Mungu.
So the Lord decided to destroy them all.
Mungu akaamua kuangamiza wote.
And that is why he brought waters.
Ndio maana akaamua kuleta mvua
And it swept away every people.
na ikaosha kila kitu nyumbani.
And in fact, it swept away all the animals.
Iliosha kila kitu, pia wanyama.
Very few people were saved.
Watu wachache walipona na wanyama wachache pia walipona.
And the very few animals were saved. So during this time of Numbers,
Katika wakati huu wa Hesabu,
the Bible speaks about snakes that came as a result of the disobedience of the people.
Biblia inaongea kuhusu nyoka ambazo zilikuja kwa ajili ya wale watu ambao walikuwa na
Let me tell you this, brothers and sisters.
Acha niwaambie ndugu na dada, Mungu tunayemtumikia,
The God we are serving, the Bible says he is the same
Biblia inasema kwamba ni yeye yule jana, leo na hata milele.
yesterday, today, and forever. His goodness endures forever.
Uzuri wake unadumu milele
And his anger endures forever when you do mistakes.
na hasira yake inadumu milele ukifanya makosa.
So we must be very careful even as we serve him.
Tunahitaji kuwa makini tunapomtumikia.
We must be very careful.
Tunahitaji kuwa makini.
Serving God, it needs serving God with a lot of wisdom, with a lot of knowledge and understanding.
Kumtumikia Mungu inahitaji kumtumikia na hekima na uelewaji, na hata pia
We don't just serve the way we want.
hatustahili kumwabudu tunavyotaka.
We don't just serve the way our minds tell us.
Hatustahili kumwabudu vile akili zetu zinavyotuambia.
We don't just serve the way we want to do.
Hatuhitaji kumwabudu jinsi
A sign of going backwards.
Ni ishara ya kurudi.
You will find yourself backwards, doing nothing, and the blessings of God will disappear in your life because you have begun a wrong journey.
Utajikuta kule nyuma, haufanyi chochote, na baraka za Mungu zitapotea katika maisha yako, maana umeshika njia iliyo sahihi.
So when they were doing their sins, and the anger of God was very high, so God allowed snakes to bite them.
Ulipokuwa unafanya dhambi, hasira ya Mungu ilikuwa juu. Mungu akaruhusu nyoka zikawauma,
And many of them died because of their sins.
na wengi walikufa sababu ya dhambi zao.
And because God we are serving is so gracious,
Sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa rehema,
he decided to save them again.
aliamua tena kuwaokoa,
He decided to save them again.
aliamua kuwaokoa, na ndio maana anamwambia Musa.
And this is why he's telling now Moses, atengeneze sasa ile nyoka ya shaba. Sasa hapa kuna vitu mbili. Kuna nyoka aliye hai ya kuuma watu na kuna nyoka ya kukufa kwa mti. Itabidi mmeniangalia tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, itabidi umeangalia hapa. Si chini, hapa mahali niko. Bas, hivyo sasa. Wonderful. So unaona hata kamera lady ameniangalia pia. Na wewe hutaki kuangalia. Angalia hapa kila mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna tofauti ya nyoka walio hai na nyoka ya kukufa. Sababu yule nyoka ambaye Mungu anamwambia Musa atengeneze ilikuwa ya shaba. Ile ambayo ni mfano wa nyoka na si nyoka. Unaona? Na ikawekwa kwa msalaba pale. So, hiyo nyoka ikiwa imewekwa pale kwa msalaba ambayo haina uhai wowote, Mungu anamwambia mtumishi wake, ambia hawa watu, yule atakayetazama yule nyoka tumeweka kwa mti apone. Sasa nakuuliza swali. Kati ya nyoka aliye hai hapa chini anatembea, anauma kidole hii, anataka kuuma hii ya pili, anakuja ndio huyu namwangalia, na zingine ni kubwa kubwa nono. Wewe utaangalia huyu aliyekufa ama utaangalia huyu ako hapa? Sema tu kweli wa mama. Sababu huyu ako hapa amekufa, hatembei, hashuki na haumi. Lakini yule ako hapa ndio huyu anatafuta. Na hata umeona wengine ndio wale pale wamekufa, wameumwa na huyu nyoka, wamekufa wako pale. Sasa swali nauliza, wewe macho yako itaangalia huyu anayekuja kukuuma ama itaangalia huyu hapa ambaye amekufa kwa mti? Nimemsikia kama. Bwana asifiwe sana. Hebu sema na
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitaangalia hao wanaokuja kuniuma walio hai.
yeye anasema mimi siwezi angalia aliyekufa, nitajaribu kuangalia waniruke, nihepe, wasije wakauma mimi. Wewe utaangalia wapi? Wacha nikuje hii nafasi.
Lakini Musa alikuwa ameambiwa, aliambiwa awaambie yule atakayeangalia yule nyoka wa shaba atapona. Sasa hapo itabidi uangalie huko.
Sasa mimi nakuuliza wewe swali. Put yourself in that situation ya Musa na hao watu. Utaangalia juu ama utaangalia huyu ako chini anataka kukuuma?
Nataka kuona.
Wacha nikuje hii side. Inua mkono juu. Hapa, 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 mniambie hapa. Inua mkono juu. Utaangalia wapi? Delphine, utaangalia wapi? Delphine anasema mimi nitaangalia juu. Haya, utaangalia wapi teacher? Nitaangalia yule anataka kuniuma ni hepe. Utaangalia wapi Fanis? Utaangalia wote? Yes. Kuna mmoja ameniambia hapa ataangalia zote. Ataangalia hapa na ataangalia juu. Sasa sikiliza. Judy, unataka kusema kitu.
Bwana asifiwe. Kumbuka huyu ni Mungu mwenyewe alimwambia ya kwamba inua nyoka wa shaba, ambapo tayari ashaweka, utakitazama pale utapona. Sasa wewe hata kama zinakuuma, wewe ng'ang'ana kuangalia pale kwa sababu utapona.
Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Now, I want you to listen to me carefully.
Nataka usikize kwa makini.
Because this is why people are dying when there is healing that God has already put in place.
Na hii ndio sababu watu wanakufa kwa ilhali mambo yameshatengenezwa.
This is why we are being destroyed by the devil without understanding.
Hii ndio maana tunaharibiwa na shetani pasipo kujua.
You know, the sins of these people
Unajua dhambi za watu hawa
was the root cause as to why the snakes came.
zilikuwa ni sababu ya nyoka kukuja.
If these people were righteous and doing what is right,
Kama watu hawa wangekuwa wenye haki na kufanya kile ambacho kinastahili,
there were no reason for snakes.
hakungekuwa na sababu ya nyoka.
So their sins is what caused God to allow snakes to come.
Dhambi zao ndizo zilimruhusu Mungu kuleta nyoka.
And because of God's mercies again,
Kwa sababu ya rehema za Mungu.
because of God's mercies again,
Kwa sababu ya rehema za Mungu
He decided to save them
aliamua kuwaponya
by creating another snake that was dead.
kwa kutengeneza nyoka wa shaba.
So the Bible says this: kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa kule jangwani, na ndivyo mwana wa Mungu alivyoinuliwa leo hii.
Biblia inasema hivi,
Yeyote atakayemtazama apate kupona.
Amen.
So that snake was a symbol of Jesus Christ on the cross.
Nyoka yule wa shaba alikuwa ni ishara ya Yesu msalabani.
So the reason why we are dying in sin, we are looking around at the things that are disturbing us.
Sababu inayofanya tunakufa kwenye dhambi, tunaangalia huku na kule kwa vitu ambavyo vinatusumbua.
And we are failing to focus on the cross where Jesus is.
Tunakosa kuangalia kwa msalaba mahali Yesu yupo.
So when you focus on Jesus and do away with the things that is disturbing you,
Ukimtazama Yesu na kuachana na mambo ambayo yanakusumbua,
then God will begin to deal with those things that are disturbing you.
Mungu ataanza kushughulika na zile vitu ambavyo vinakusumbua.
So God wants your attention.
Mungu
He needs your attention.
anataka ukaweze kumwelekeza,
He needs you to look unto him and do away with these other problems that you are facing.
ukamtazame yeye na kuachana na zile shida ambazo zinakusumbua.
Because at the end of the day, hata wale nyoka ukiwaangalia hapo hautawaua wote, watakuuma tu bado. Sasa ile kitu ya maana ni kuachana nao, wewe uangalie juu. Maana wale wote ambao walitazama juu, hata kama walikuwa wameumwa walipona. Na wale ambao waling'ang'ana na wale wa nyoka wa chini wakakosa kutupa pale macho yao, walikufa. Bwana asifiwe sana. So it is now upon me and you to decide where to look as from today.
Ni juu yangu mimi na wewe kuamua kuangalia ni mahali gani ambapo tunastahili.
Utatazama wapi? Utatazama wapi? Utatazama juu ama utatazama hapa? Utatazama juu ama utatazama hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Utatazama juu ama utatazama hapa? Ninakupa ushauri, mtu wa Mungu, macho yako yaweke juu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeinuliwa kwa sababu yako. Amesoma kitabu cha ajabu sana, Isaiah 53. He was despised and rejected
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
by men, a man of sorrow and pains, and acquainted with grief and sickness,
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
and like the one whom men hide their faces, he was despised.
Alidharauliwa wala kuhesabiwa,
And we did not appreciate his worthy or have any esteem on him.
hatukumhesabu kuwa kitu.
We never appreciated him,
Hatukumhesabu kuwa kitu.
though he died for us.
Ingawaje alitufilia,
But we thought he died because of his sins.
tulidhania kwamba alikufa kwa sababu ya dhambi zake.
Remember, he is the only one without sin in this world,
Kumbuka, yeye peke yake ndiye asiye na dhambi katika ulimwengu.
because he was born by the power of the Holy Ghost.
Alizaliwa na nguvu za Roho.
We are all descendants of Abraham.
Sisi ni wazao wa Abrahamu.
We are all descendants of Adam.
Sisi ni wazao wa Adamu.
And remember, those are our first parents on this earth.
Na kumbuka, hao ndio wazazi wetu wa kwanza kwa walipotenda dhambi,
So when they sinned, now sin covered the whole world.
dhambi ikaingia ulimwenguni mote.
That is why when a child is born,
Na ndio maana mtoto anapozaliwa,
there is no school in this world that teaches about sin.
hakuna shule katika ulimwengu ambayo inafundisha kuhusu dhambi.
Why is it that people are doing sin?
Mbona watu wanatenda dhambi?
Because it is natural.
Maana ni kawaida, iko kwenye miili zao, iko kwenye
It is in their bodies. It is in their minds.
that we focus our eyes on him so that we might be saved.
Ndugu na dada, tukaweze kuweka mtazamo wetu kwake ili tukaweze kuokolewa.
Or else we will die in sin.
Pasipo hivyo tutakufa kwa dhambi, pasipo hivyo tutakufa kwa shida,
Or else we will die in troubles. Or else the devil will defeat us.
pasipo hivyo shetani atatushinda.
But Jesus, the King of Kings we are serving today,
Lakini Yesu mfalme wa wafalme tunayemtumikia leo amefufuka,
he is already risen. And he's there looking unto us.
yuko pale anatutazama na anasema, kujeni kwangu, njooni kwangu wale wote waliobeba mizigo, na nitawapumzisha.
And he's saying, come to me. Come to me. All those with heavy ladens, and I will give you rest. But the problem with us, we are focusing on our burdens.
Shida tuliyo nayo na wewe tunaweka mtazamo wetu kwa shida, tunaangalia shida zetu,
We are looking at our troubles, forgetting about him that is ready even to undo the burdens in our lives.
tunamsahau yeye ambaye yuko tayari kuachilia mizigo kwenye maisha yetu.
He is ready to undo
Yuko tayari kuachana na kutufanya
the heavy burdens, kuondoa mizigo mizito.
tukuondoa mizigo.
He is ready.
Yuko tayari, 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 yuko tayari.
He is ready. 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 And he is calling you, come.
Na anakuita njoo, anakuita njoo, anakuita njoo, tukaweza kufikiria pamoja.
He is calling you, come. He is calling you, come. Let us reason together. The book of Isaiah number 1 verse 18.
Isaya 1:18 anatuita, anatuita, ananiita mimi na wewe, njoo, njoo, tukaweza kuwaza pamoja, tukafikiria pamoja.
Read for us. He is calling us. He is calling us. He's calling me and you. Just come. Just come. Let us reason together. Let us reason together. Isaiah number 1 verse 18. Read.
Isaya 1:18.
Soma. Isaiah number 1 verse 18. Read aloud.
Isaya 1:18.
Yes, aloud.
Haya, njooni tusemezane,
Haya, njoni tusemesane, asema Bwana.
asema Bwana. Dhambi zenyu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama bendera.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Endelea 19.
Kama mkikubali na kutii,
Ikiwa utakubali na kutii hiyo,
mtakula mema ya nchi.
utakula mema ya nchi. Rudia tena hiyo mstari wa 18.
Isaya 1:18.
Yes.
Haya, njooni tusemezane,
Haya, njooni tusemesane, asema Bwana.
asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa safi kama sufu.
zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii,
That is the most important part. Kama mkikubali na kutii, sasa utakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Bwana anasema utakula mema ya nchi kama ukikubali na kutii, na ukikataa. 19.
Bali kama mkikataa na kuasi,
Bali mkikataa na kufanya uasi,
mtaangamizwa kwa upanga,
utaangamizwa kwa upanga. Maana
maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
simama juu kwa miguu yako. Waimbaji, mambo yote,
Yesu iliyomwagika aweza mambo yote.
damu ya Yesu, damu ya Yesu iliyo mwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Tunaingia ibada isiyo ya kawaida, ibada ambayo inataka you examine yourself. You examine yourself and you repent of your sins and allow God to minister in your life. This is not a normal service. It is not. And you don't just take it easily. Kindly, as I sing this song, check your How is your relationship with God? How is your relationship with God? And if there be any error, kindly rectify that, because this is a great day and the Lord is ready to bless and change your life in the next few minutes. So as I sing this song, kindly sing from the bottom of your heart and allow God to minister to you. And if there be anything that is not right with God, kindly put it right right now, because God is about to do something great in your life. Do we have somebody who knows how to sing that song very well? Imba. Inaongea. Utanisaidia kutafsiri vitu hapa. Sogea karibu.
Ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu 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 ya Yesu iliyomwagika yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu msalabani yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote.
Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Now, Easter celebration. Easter
Sherehe za Easter
is the most significant Christian festival
ni sherehe ambazo ni muhimu sana kwa Wakristo,
celebrating the belief in the resurrection of Jesus Christ
kusherehekea na